Nje ya boksi, andiko ambalo huliandika mbunge wa Nzega Vijijini Hamis Kigwangalla, na uliandika kupitia mitandao yake ya kijamii. Andiko hili limejizolea umaarufu mkubwa sana kulingana na vitu ambavyo huviandika katika andiko hilo ambalo limepewa jina la Nje ya Boksi. Zikiwa zimepita siku tatu, aliposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na andiko hilo la Nje ya Boksi. Nje ya Boksi, Competitive Intelligence. Competitive Intelligence inahusiana na taarifa. Nini siri ya asili ya mafanikio ama anguko la taifa? Kila kitu kinaanza na taarifa. Mungu alimuumba mwanadamu na akajalia awe khalifa wa dunia na vilivyomo. Hakumpa mwanadamu nguvu ya kutisha ama umbile kubwa la ajabu na hatari dhidi ya viumbe vingine. Alimpa silaha moja nzito kabisa, ubongo mkubwa kuliko viumbe vyote, lengo likiwa kumpa uwezo wa kuchakata taarifa na kuzitumia kutawala dunia na vilivyomo. Taarifa ndiyo msingi wa elimu. Tunaenda shule kutafuta taarifa za msingi zilizokuwa organized kwenye kitu kilichoitwa elimu. Ndiyo ikawa ni haki ya msingi ya mwanadamu ili sasa kupata uwezo wa kuyatawala mazingira. Mtu mjinga maana yake hana taarifa sahihi juu ya mambo. Kimsingi anapaswa kupewa taarifa hizo ili atoke kundi la wajinga, tofauti na mpumbavu ambaye hafundishiki. Tunaishi kwenye dunia ya ushindani, goigoi watanyanyasika na kupotezwa. Ili taifa libaki salama, ni lazima lishindane na wengine na lishinde. Hivyo ni lazima tujipange kiushindani kwa kuwa na mifumo imara ya competitive intelligence. Competitive intelligence ni mchakato wa kukusanya taarifa nyingi zinazohusu mazingira ya baadaye, uwanja wa ushindani, kuzichakata taarifa hizo, kutengeneza scenario au models za kitakachotokea, scenario analysis, na kuchukua scenario moja na kwenda nayo mbele. Hii kwenye masomo ya strategia tunaita foreknowledge ama foresight. Sisi wa Tanzania wa leo, hususan sisi viongozi, kwa mfano, ni lazima tutumie taarifa tulizonazo kuiona Tanzania ya miaka 50 mbele. Watu watakuwa wangapi? Mifumo itakuwa kiasi gani? Tunahitaji maji ya kunywa kiasi gani? Chakula kiasi gani? Vitatoka wapi? Na hapo tuone ushindani utatoka wapi na nafasi yetu kwenye mazingira hayo itakuwa ni nini? Maliasili tulizonazo leo zitakuwepo, zitatusaidiaje? Tuwekeze kwenye nini leo kuiandaa Tanzania ya miaka 50 ijayo? Tukiona ipasavyo hii nchi ya miaka 50 na mazingira yake, tutafanya maamuzi sahihi juu ya mambo mengi sana. Itaendelea. Ame hashtag ameandika HK, ame hashtag ameandika fighter, ame hashtag ameandika nje ya boksi. Tunaendelea nia ya miaka 50 mbele. Tanzania ya mwaka 1961 ilikuwa na idadi ya watu wapatao milioni 2 tu. Kwa miaka yote hiyo hatukufanya vizuri kwenye eneo la upimaji na umilikishwaji wa maeneo ya ardhi. Kupata hati ya eneo ni swala gumu kweli kweli kwenye nchi yetu. Hata leo hii baada ya maboresho kufanyika, bado tuna changamoto za hapa na pale. Kwenye uchumi wa nchi, ardhi ni maliasili ya kwanza muhimu kuliko zote. Umilikishwaji wake unamfanya mtu kukopesheka. Leo hii tunapata ugumu juu ya namna kumkopesha mkulima wetu. Wakati wote tunajua kuwa wakulima wote wana ardhi yao. Hau? Kwa kuwa wakulima hawakopesheki, maana yake uzalishaji wao haubadiliki, tija haiongezeki, na ndiyo maana ardhi ya sehemu moja ikichoka wanahama. Hapo sasa wanafyeka msitu mpya, wanaathiri mazingira. Mzunguko wa mvua unaharibika, ukame unaongezeka. Ukame nao unatupelekea kukosa umeme, akaandika NK. Tusipokuwa makini, hata mradi wetu wa kimkakati wa bwawa la Nyerere utakamilika na uwe white elephant. Maana kama leo hii tuna siku zaidi ya 120 toka mto Ruaha ukome kutiririsha maji, na mto huu ni chanzo kimojawapo cha maji ya bwawa hili. Litajaa lini na vipi? Kama leo tunahangaika na ukame na tuna idadi ya watu milioni 61, Miaka 50 ijayo itakuwaje? Maana idadi ya Watanzania itakuwa zaidi ya milioni 120. Kwa hiyo ukiwa kiongozi wa leo, unatakiwa ujue kuwa miaka 50 ijayo tutagombania ardhi ya kuishi na ya kulima na kufuga. Tutagombania maji, tutapata changamoto ya uhakika wa chakula na kizazi cha vijana kitaleta vurugu kwenye nchi sababu ya njaa na kukosa ajira. Aidha, lazima tujue namna ya kuwalinda watu wetu dhidi ya uvamizi wa kimkakati wa mataifa ya jirani na ya mbali. Kwa sababu wakati wewe unayaona haya matatizo ya miaka 50 mbele, usidhani wengine hawayaoni. Wanaona na ukute wanajipanga vizuri zaidi na kwa kasi zaidi yako. Amemaliza hivyo, ame hashtag HK, ame hashtag fighter, ame hashtag nje ya boksi. Hivi ndivyo ambavyo Hamis Kigwangalla, mbunge wa Nzega Vijijini, hutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuelezea mambo kadha wa kadha, na maelezo hayo yamepewa jina la nje ya boksi. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.